Basi hii ndio ile picha inaita namba 6 na DJ Meki mitamboni kukaribisha tena katika sehemu ya pili. Tunasonga mbele zaidi. Sehemu ya pili ndio hii hapa sasa, bila kupoteza muda. Hebu twende sambamba katika picha inaita namba 6, sehemu ya pili tunaanzia hapa.
배부르게 더
Jamaa alichukua ile chupa ya kinywaji akiweka pale.
잘 쉬어라.
Anasema bwana, mimi ngoja niondoke.
가지 마.
Lakini binti alimuita akamwambia, tafadhali don't leave.
진짜.
Ningeliomba tafadhali nipe nafasi tuwe pamoja katika siku hii ya leo.
싫어.
Jamaa anasema sihitaji wala sitaki kukupa hiyo nafasi. Mzee mzima bwana Wantaki akaamua kuweza kuondoka. Binti alijihisi mnyonge kweli kweli. Alikuwa anategemea katika siku ya leo angelipata nafasi ya kuwa pamoja na jamaa, lakini ndio hivyo, Wontak akaamua kuweza kusepa. Hali hii ilimfanya binti kujihisi mpweke kweli kweli, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba katika siku ya leo angelipata muda mwingi sana kuweza kuspend na jamaa.
대한
Anasema sijui ni nini hasa, huyu jamaa ni mkatili kweli kweli, sijui kwa nini anazikatili hisia zangu kiasi hichi.
원탁이랑 마음이 편안해졌다.
Binti anazidi kusema kwamba hisia zangu, mawazo yangu yote alikuwa akimwaza mzee mzima bwana Wontak.
하고 쫓기 팔
Nikikumbuka baadhi ya mambo mbalimbali ambayo tulikuwa tukiyafanya kipindi hicho tupo high school, hali hii inanifanya kuweza kujihisi mpweke kweli kweli. Binti anakumbuka kipindi hicho walikuwa na mahusiano fulani vya amazing sana, walikuwa wakipendana. Siku hiyo walikuwa wametoka wamekwenda mbali kweli kweli, katika sehemu yenye utulivu mkubwa kwa ajili ya kuweza kuketi na kuweza kufanya mambo mengine mengine. Huyu jamaa ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo, lakini pia ni mpigaji mzuri sana wa gitaa. Basi siku hiyo alikuwa amepata nafasi ya kuelekea katika sehemu moja tulivu kwa ajili ya kuweza kusikiliza music, kusikiliza muziki wa jamaa.
있으면
Anasema pindi nilipokuwa nikikaa pamoja na Wontak na kusikiliza jinsi alivyokuwa akipiga muziki na kuimba, hali hii ilikuwa ikinifanya kujihisi wa furaha sana, na naweza nikasema kwamba Wontak alikuwa ni chanzo cha furaha yangu.
행복의 기원 원탁.
Alikuwa akipenda sana muziki wa mzee mzima bwana Wontak. Siku hiyo Wontak alikuwa akimpigia gitaa zuri kweli kweli, lakini pia siku hiyo sasa alikuwa yupo pamoja na gitaa moja wanaita Nipson.
기타 새 거네.
Ambia vipi, gitaa lako ni jipya hili?
그냥 선물.
Ndio, ni jipya, nimepewa kama zawadi. Na nani?
은경이.
Jamaa anasema nimepewa zawadi na Inkyung. Binti aliposikia kwamba zawadi hii imetoka kwa binti wanamuita Inkyung. Inkyung ni rafiki yake wa karibu, na gitaa hili ni gitaa la bei ghali kweli kweli, ni zaidi ya milioni 4 ndugu yangu limenunua hili gitaa, gitaa moja kali la kisasa.
400만 원은 400만 원짜리 통기타
Anasema niliposikia taarifa hii ya kwamba Inkyung ameweza kumpatia mwanaume nimpandaye zawadi, nilijihisi mpweke kweli kweli, hali iliyonipelekea nami nifanye kila kitu, japokuwa nilikuwa nimetoka katika familia ya kimaskini, sina pesa, nikaona ni bora niweze kufanya kitu kwa ajili ya kuweza kumfurahisha mpenzi wangu.
사랑이라는 하지만 선물할 수 있다.
Niliona nami pia niweze kununua zawadi kwa ajili ya mpenzi wangu. Siku moja nilikwenda moja kwa moja mpaka katika sehemu ya kununulia zawadi. Alikwenda moja kwa moja katika mall kwa ajili ya kuweza kununua zawadi kwa ajili ya mpenzi wake. Alikuta zawadi nyingi kweli kweli za bei ghali. Lakini sasa binti ni masikini, masikini ya Mungu. Anataka kulitetea penzi lake, lakini sasa ndio hivyo, hana pesa. Alipotazama mfukoni alikuta tu ana kabuku ndugu yangu. Sasa buku tanunua zawadi gani? Alitazama pembeni pale akakuta kuna zawadi kama shilingi 8 namna hii. Kakete fulani hivi, hicho cha bei rahisi.
내 수 있는
Hana pesa na anahitaji kuweza kumpelekea mpenzi wake zawadi. Akaona basi hakuna shida, bora anunue kale kakete ambacho atakapeleka kama zawadi kwa mpenzi wake. Basi alichukua ile zawadi na walikuja kukutana na mpenzi wake mzee mzima bwana Wontak katika sehemu hii.
내 행복의 기원
Anasema mwanaume huyu ndiye alikuwa chanzo cha furaha yangu, na siku zote niliamini ya kwamba huyu ndiye atakayekuwa mwenzi wangu na atakayekuwa ndiyo furaha ya moyo wangu.
은
Niliamua kuchukua ile zawadi kwa ajili ya kuweza kumpatia Wontak. Angalau Wontak basi naye haisi ya kwamba nami nina moyo wa upendo juu yake. Mbona Wontak, nimekuletea zawadi Akamletea zawadi hii hapa ya kete.
이네.
Oh, kete kwa ajili yangu?
자,
Asema ndio, zawadi yako hii nimekupa.
800원 주고 산 선물이라고.
Nilishindwa kumweleza bei shingapi nimeweza kuinunua kwa sababu ilikuwa ni pesa ndogo kweli kweli. Jamaa akapatiwa ile zawadi na binti, anasema oh, ni ya kwangu. Anasema ndio. Binti anasema ndio.
네. 같은
Hiyo nafikiri itakupa nafasi ya kudumisha upendo wetu. Unamaanisha nini? Anasema siku zote zawadi ndogo ni zawadi nzuri kuliko zawadi kubwa ambayo haina thamani.
해야 돼. 수 있어.
Naamini ya kwamba hicho kidogo changu kina thamani kubwa sana katika moyo wangu. Naomba tafadhali ipokee.
그래야 7이 되니까.
Naamini ya kwamba itaugusa moyo wako na itakuwa ni zawadi yenye baraka, yenye bahati kwako. Please.
너랑
Naomba tafadhali maisha yetu ya mahusiano yetu yawe kama kete, tuyachezeshe kama kete, ili basi tuweze kufanikiwa mbele zaidi.
가진 거
Ninaomba tafadhali
너는 6개를 가진 은경이랑
tuwe pamoja
나도 돈 많은
na tusitenganishwe na chochote. Maisha yetu tuyachezeshe kama kete, ili basi tuweze kufanikiwa. Jamaa alifurahi kusikia maneno kama yale ambayo pia yalimuumiza kwa namna moja au nyingine.
되니?
Lakini kimoja ambacho aliweza kumweleza Mijun, alimwambia tafadhali, kwa sasa tuishi kama marafiki.
친구잖아.
Asema ndio hivyo, mimi najua kwamba wewe ni rafiki yangu bora na siwezi nikampoteza rafiki yangu bora. Binti aliumia sana baada ya kusikia neno lile ambalo hakika lilimuumiza, ya kwamba eti jamaa anahitaji kuweza kutengeneza urafiki na hakutaka kuweza kutengeneza uhusiano.
사귄 거 된 계기. 영이
Binti anakumbuka siku moja bwana huyu jamaa alipata nafasi ya kukutana na mabinti bibi wanamuita Kansera pamoja na bibi wanamuita Nkyung, wakawa wanamsikiliza jamaa jinsi mzee mzima anavyopiga gitaa, anavyoimba na vitu kama hivyo. Hawa ni marafiki, kumbuka. Bibie huyo wanamuita Inkyung, lakini pia huyo pembeni hapo wanamuita Kansera. Kansera na mahusiano yake, lakini pia bibie Inkyung naye ameshakwisha kuchumbiwa na muda si mrefu atakwenda kufunga ndoa na mpenzi wake mmoja wanamuita Mr. Changchal. Basi siku hiyo mabinti hao wawili walikuja kukutana na mzee mzima bwana Wontak, na Wontak alikuwa akiwaimbia, wakampongeza kweli kweli. Ni dogo ambaye ana talent.
마음에 들어?
Asema vipi,
행복하다.
umeipenda? Anasema ndio.
기타 생겨서?
Kwa sababu gani?
아니,
Anasema hapana, nimependa kwa sababu nina mashabiki. Nyinyi wawili ni mashabiki zangu, mnanipenda, mnasikiliza mziki wangu, na nataka niseme ya kwamba Kansera, wewe ni shabiki wangu namba moja.
넌 첫 번째 팬이야.
Binti alifurahi kweli kweli kupatiwa nafasi ya kuitwa shabiki namba moja, the first fan. Alifurahi kweli kweli kusikia hilo neno. Sasa hali iliyompelekea bibi wanamuita Inkyung kuweza kukasirika kweli kweli.
고 나서다.
Asema Mungu wangu, yaani kwamba kama Kansera ni rafiki wa kwanza au shabiki wa kwanza wa Wontak. Alijisikia vibaya kweli kweli. Haya basi, leo alikutana marafiki sita hawa.
하긴 세상의 소중한
Number 6 bibi wanamuita Kansera, lakini pia bibi wanamuita Inkyung pamoja na Mijung, lakini pia na marafiki watatu wa kiume hawa.
가르쳐준
Kuna kamzigo fulani alikuwa amekaleta hapa, umekuja kukazika. Ndugu yangu, kwa anaumiza kweli kweli.
우리야 가지마.
Ase ni noma.
너무하다.
Anasema this is too much.
강아지 한 마리.
Hii sasa imezidi. Haiwezekani eti rafiki yetu kutoka moyoni kabisa eti anakufa. Jamani, kifua changu kinauma jamani. Mbona nyie wote hamlii jamani, mnanitazama eti? Binti ana vituko kweli kweli, yani unahuzunika kuliko mtu yote.
왜 슬픈지 모르겠어?
Akamwambia tafadhali usijihisi mpweke kiasi hicho, usilie. Binti anasema siwezi.
세라야,
Sera,
세상에는 뭐든 하나밖에 없어.
Kuna kitu kimoja tu cha muhimu katika dunia hii, amani.
면
Usipoteze amani kiasi hicho. Hichi kimeshakwisha kutokea. Kaambia shika moyo wangu hapa.
네가 아파.
Hata mimi mwenyewe moyo wangu unauma, najihisi moyo unauma kabisa, lakini maumivu ya moyo sijataka kuyaonyesha katika mwili wa nje.
태어나 장난감도 2개,
Anasema tokea nilipozaliwa sikuwahi kushika moyo wa mwanaume, lakini kwa mara ya kwanza Kansera nilipata nafasi ya kushika moyo wa Wontak.
폰도 2개. 그리고 가져 깨달
Mijun yupo pale, alikuwa akitazama. Na kumbuka kama jinsi nilivyokuambia hapo mapema zaidi, bibi wanamuita Mijun anamkubali sana mzee mzima bwana Wontak, na alikuwa atamani kabisa kuweza kuona marafiki zake wawili Kansera pamoja na Inkyung wanamshika ujamaa, kwa sababu ni mwanaume ambaye alikuwa akimpenda.
하나를
Unajua tena wanawake wengi huwa wana wivu kweli kweli.
사람을 하나밖에 없는 이 사람을 놓치지 않겠다고.
Sasa ile hali ya Kansera kumshika mzee mzima bwana Wontak kwa muda mrefu ilimpelekea kuweza kujihisi tofauti kabisa.
세준이가 아니라 넌데.
Sasa baadaye sasa Inkyung alikuja kumfuata mzee mzima Mr. Wontak,
넌 사랑의 끝이
akamwambia tafadhali, ninahitaji nafasi moja tu katika moyo wako. Lakini kumbuka una mahusiano na mwanaume mwingine, unahitaji mahusiano na mimi kivipi hasa? Akamwambia mimi nakupenda.
결혼인 거야.
Akamwambia lakini kumbuka kwamba wewe tayari una mwanaume wako na mpo tayari kuweza kuoana.
현실
Sasa siku hiyo Mijun anakuja anamkuta bibi wanamuita Inkyung akimapproach jamaa, anaambia kwamba nakupenda.
결혼은 학교에
Akamwambia sikiliza, wewe una mwanaume wako, tafadhali nenda kwa mwanaume wako.
기분 위해
Kwangu mimi binafsi nafasi hiyo hakuna. Akamwambia tafadhali, please,
사랑하지 세준이랑 결혼할 수 있어.
usinishauri wala usitake chochote kutoka kwangu. Una mwanaume wako, tafadhali nenda kaolewe na mwanaume wako.
결혼할
Mimi sina nafasi yoyote ya kukupatia. Binti anasema simpendi yule, nakupenda wewe, nahitaji tafadhali unipe nafasi katika moyo wako.
사랑을 해보.
없이 태어나면 그래.
Anasema ni kitu ambacho hakitowezekana, siwezi nikakupa nafasi katika moyo wangu sababu wewe ni mpenzi wa rafiki yangu, takupaje nafasi? Anageuka namna hiyo, anamkuta bibi Mijun huyu hapa. Mijun kasikiliza kila kitu na kasikia kila kitu ya kwamba mwanaume ampendaye anapendwa na mwanamke mwingine, tena mwanamke ambaye ana mahusiano na mwanaume mwingine, lakini anampenda mpenzi wake.
거니?
Bwana, hili lilimuumiza binti moyo kweli kweli. Inawezekanaje rafiki yake anampenda mwanaume ampendaye? Bwana, hiyo ilimuumiza kweli kweli bibi Mijun, lakini sasa atafanya kipi hasa? Ndio hivyo, jamaa mwenyewe ni handsome boy, kwa hiyo anajikuta tu anapendwa na mabinti ndugu yangu. Sasa angelifanya nini hasa? Bwana, hiyo ni picha wanaita namba 6 na hiyo ni sehemu ya pili. Tunasonga mbele zaidi katika bonge la movie. Tusonge mbele zaidi katika sehemu inayofuata, na hii hapa sasa ni sehemu ya pili katika bonge la movie, bonge la picha wanaita namba 6. Twende sambamba zaidi katika bonge la movie. Hii hapa sasa ndio inafuata, tunasonga mbele zaidi.